بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya risala 10 asbabin linshirah as-sadr لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia السبب السادس، sababu ya sita. قال الإحسان إلى عباد الله سبحانه وتعالى. Katika yale ambayo humsababishia mwanadamu kupata utulivu katika moyo wake ni kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wa aina yote ni sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia anayefanya hivyo hupata utulivu katika moyo wake. Na hili ni jambo mujarrab, mtu akilijaribu ataona ule utulivu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allah yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wale wanaofanya wema. والإحسان إلى الخلق يكون بأمور عديدة حسية ومعنوية. Na jambo la ihsan, kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hupatikana kwa mambo kadhaa ya hisi, kama vile mtu kutoa na kumpa mtu pesa, kitu ambacho chaonekana, wa maanawi, na pia hupatikana kwa maana, bimaana kama mtu kumpa mwenzake ushauri mzuri, akamfundisha ilmu na mengineyo katika yale mambo ambayo watu hufanyiana ni katika wema, kuzungumza na watu vizuri wa hakadha, sawaun biljahi au bilmali au bilmashura. Iwe sawa ni kwa cheo chako ukamfanyia mtu wema kwa kile cheo Allah alichokujalia, au kwa mali ukatoa katika mali yako ukamsaidia Muislamu au mwanadamu, ukampa chakula, ana kiu ukampa maji. Na hili laingia pia katika wanyama, ukawafanyia wema wanyama, bimaana hawa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanyia wema ni katika sababu ya kupata utulivu wa moyo. Qala sawa'un biljahi au bilmali au bilmashurati au ghairiha min anwa' almusaadat, au aina yote ile katika misaada ambayo watu husaidiana. فإن العبد المحسن لعباد الله يجازيه الله سبحانه وتعالى بشرح صدره وتيسير أمره وحسن عاقبته ومآله. Kwani mja anayewafanyia wema waja wa Allah, Allah humjazi mja huyo kwa kumkunjua kifua chake, pata utulivu wa moyo, kadhalika kumfanyia mambo yake mepesi, na kumpa mwisho mzuri. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Tanfis mfano wake ni kama kumpa nafasi ya kupumua mtu amebanika, ukampa nafasi ya kupumua, bimaana umemwekea sehemu katika uzito wake, katika uzito wa dunia, si wote, sehemu. Kwa mfano ana deni la 1000, wewe ukamlipia 500, 600 au 700, ukummalizia nafasa anhu. Huyu pia Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia hivyo hivyo jazaa min jinsi al-amal katika janga miongoni mwa majanga ya siku ya kiyama. Allah atamfanyia wepesi na kumuondolea uzito. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na mwenye kumfanyia wepesi sasa yule aliye na uzito, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mambo yake hapa duniani na kesho akhira. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na mwenye kumsitiri muislamu Allah atamsitiri hapa duniani na kesho akhira. Na hii ni ikiwa kwa mfano umeona aibu kwa ndugu yako muislamu ukamstiri kwa ile aibu uliyoiona kwa ndugu yako muislamu, au ukamwona afanya dhambi katika madhambi lakini baina yake yeye na nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ukamnasihi na ukamstiri katika lile jambo, sababu ni dhambi baina yake na Allah, ile dhambi haijamfikia mtu mwingine. Ama kwa mfano mwizi, umuona mwizi yule pale yuaiba, ama wajua kuwa huyu amuibia mwenzake, kisha ifanye man satara musliman, kisha ufunga macho, hutaki kutaja kuwa huyu mtu mwizi aiba. Hapo sasa huingii katika hadithi hii. Hapo waingia kuwa wewe pia nani? Wewe pia mwizi kama yeye unamridhia kile kitendo chake. Kwa hakuna tofauti baina wawili. Na hili liko, kuna baadhi ya watu umuona mwenzake afanya jambo ambalo ni haki ya mtu yachukuliwa, lakini akainyamazia. Kwa nini? Atakiulizwa na stiri tu, Muislamu mwenzangu na mstiri. Sasa wewe wachangia pamoja na yeye katika kufanya nini? Dhulma. Wewe wadhulumu wenzako. Usawa alikuwa ni unsur akhaka dhaliman au madhluman, ungemnusuru wakati akiwa dhalim kwa kumzuia asifanye nini? Asifanye ile dhulma. Na yule aliyedhulumiwa umtetee mpaka haki yake arejeshewe kuwa amedhulumiwa. Kwa ukamwona mtu afanya dhambi katika madhambi ambayo yafikia haki ya wengine, sasa hapa si kumstiri, sasa ni kumwamrisha aregeshe ile haki. Ikiwa hataki umfedheheshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa kile anachokifanya aingilia kwa wengine. Umwona mtu yuaruka katika nyumba ya watu, aenda achungulia nyumba ya watu kama kuna kitu abebe, ama kama watu wamekaa vibaya amekaa waangalia, we hamstiri mstiri. Huu sio kustiriwa, muovu. Kwa hivyo ieleweke hii pia, man satara musliman. Kwa sio kila jambo kuwa mtu na mstiri ukaona utastirika na wewe fi dunya wal akhirah, utafedheheka wewe fi dunya wal akhirah, kwa sababu umeiona dhulma ikifanywa kanyamazia. Huu ni mfano tunaotoa, kuna iko mifano mingi. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumsaidia mja pale yule mja anapomsaidia mwenzake. Kwa unapomsaidia ndugu yako Muislamu, ujue na Allah subhanahu wa ta'ala atasimama na wewe kukusaidia katika jambo lako zito, akufanyie wepesi Akufanyie sahali liwe lile jambo lako kama unavyotarajia. Na hii ni kwa sababu ya nini? Ya wewe kuwa umesimama na kumsaidia ndugu yako Muislamu. Angalia namna gani Uislamu unavyomuelekeza Muislamu katika tabia njema. Qala fanaf'u an-nas ومساعدتهم والوقوف معهم في حاجاتهم من الأسباب العظيمة لانشراح الصدر. Kuwanufaisha watu na kuwasaidia, kusimama pamoja na wao katika mambo yao na haja zao ni miongoni mwa sababu kubwa sana za wewe kupata ukunjufu wa kifua na utulivu wa moyo. Wa amma man kana bakhilan fi ihsanihi, ama yule ambaye ni bakhili katika kufanyia watu wema, bakhili hazuia, shahihan fi ataihi, amepita mipaka katika ubakhili. Shahih amemshinda bakhili. Kuna bakhili na kuna shahih. Bakhili kidogo, qad yajudu albakhilu qad, ama shahih hadha la yajudu shahih abadan, hatoi kitu. Yani amepita mipaka katika kuzuia, hamfanyii mtu wema, hatoi. Shahihan fi ataihi wa ma'rufihi, ni mtu mgumu sana katika kutoa kwake na kufanyia watu wema. Fa innahu yakunu min adyaqi an-nasi sadra, huyu utamwona ni katika watu waliodhikika zaidi kifua chao, hakuna mfano wake. Wa aktharihim hamman wa ghamman wa ankadihim ma'isha, na ndio watu ambao huwa wana dhiki sana, wana hamu na ghamu na dhiki katika nyoyo zao, bali waishi maisha ya dhiki sana. Yani aishi maisha yake yana dhiki, pamoja na kuwa pengine aweza kuwa amepewa nyingi katika dunia, lakini apata taabu sana, apata taabu sana. Waweza kumwona mtu Allah amemfungulia, alhamdulillah, ana uwezo, hata pengine labda kazi yake kwa mfano ni mtu transporter, kwa mfano asafirisha malori, asafirisha mali, yeye ndio mwenye kampuni na ana uwezo na ni dereva. Hata ile kazi ya dereva pia hampi mtu, apeleka mwenyewe, alala ndani ya magari, hataki hata kukodisha mali kulala. Enda kirudi ana malaria, wameumwa na mbu kweli kweli. Unafikira maisha gani sasa hivi? Taabu tupu, dhiki, aishi hivyo. Alafu akitembea iwe hisabu, akisikia mahali kuna karamu yumo, kwa nini nitasevu lunch? Nyi mwacheka watu wako hivi, mimi najua watu wako hivi. Akisikia pahali kuna mtele wa bure, oh, afurahia, akimbilia. Kuna mpaka wengine usema wajua biriani ya harusi ni dawa, hata kama hakualikwa yuenda. Na ana uwezo wa kupika marigedi 10 yeye atoe sadaka, yuwaweza. Bali ana uwezo kila siku kupika hata kilo 5 mpaka 10 atoe sadaka, yuwaweza kila siku. Lakini ile harusi ile tofauti, get crusher. Get crusher na ana uwezo, si ati ana uwezo. Nyi hamna habari. Kuna watu waishi maisha nini bakhili, amepita mipaka kwa ubakhili. Nyumbani watu waishi na dhiki na yeye aishi na dhiki. Ndani ya nyumba akitoa atoa kwa hisabu. Siku fulani utakula mtele nusu kilo. Ole wake mke apate mgeni, ujue kuna siku atalala njaa. Kwa nini? Kwa sababu mgeni alikula. Mimi siongezi kitu, mtajipanga. Watu wako ishi namna hiyo. Sasa maisha gani? Maisha ya dhiki, hana raha katika maisha yake. وقد ثبت في الصحيحين أن نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم ضرب لذلك مثلا بليغا. Mtume sallam amepiga mfano wenye ufasaha mkubwa sana wa kueleweka kabisa, mfano mzuri sana wa mtu bakhili na mtu mkarimu mwenye kutoa.
Faqala sallallahu alayhi wasallam مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من ثديهما إلى تراقيهما. Kwa huu mfano Mtume sallam atupigia wabakhili na mwenye kutoa sadaqa, munfiq, mutasaddiq, akawafananisha na watu wawili, kila mmoja amevaa jubba. Jubba ni ile nguo inayovaliwa kama koti vile, lakini refu juu ya nini? Juu ya nguo yako kawaida unaovaa, kama ile wakati mwingine huvaa siku ya Ijumaa watu makhatibu ni juu jubba, inaitwa jubba, si joho. Joho lilalewa hivi latiririka hivi asidi ile. Jubba ushika ni kama koti refu, lakini majubba haya min hadidin, yametengenezwa na nini? Na chuma. Mfano wake yametengenezwa na chuma. Na jubba kama tulivyotaja ni kama ibaa, huwa juu yanavaliwa fawqa thiyab. Asema lile jubba lenyewe huwa kwa mfano ni kuanzia juu ya kifua hapa, kwenye chini ya shingo hapa, kisha ushuka chini. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aishiria isharatun ila qisar aljubbati ala almutasaddiq walbakhil, sababu jubba haifuniki, ni fupi. Fala yu'ti almunfiq ata'an, ndio hapa sema fa amma almunfiq fala yunfiqu illa sabaghat au wafarat ala jildihi, kila anapotoa kile anachokitoa ile jubba yake yazidi kuwa kubwa, ya wakubwa, ni ya chuma. Mwanzo ilikuwa imemfinya, si ndio? Ataweza kutembea mtu na amevaa nguo ya chuma imemshika. Sasa yule mkarimu mwenye kutoa sadaqa almunfiq, kila akitoa ile juba fanini yazidi kupanuka, yupata nafasi angalau ya kutembea na kunyosha mkono kila akitoa. Kwa ataendelea hivyo hata tukhfa bananahu wa ta'fu atharahu, afwan, hatta tukhfiya bananahu wa ta'fu atharahu, hatta tukhfiya. Ataendelea hivyo mpaka ile jubba litakuwa refu mpaka litafunika vidole vyake, yani upande wa mkono hivi litashuka wewe mpaka lifunike vidole vyake namna hii, unaona, ikawa refu hivi. Kwa hivyo halimtii dhiki yeye, kwake yeye waweza nini? Yaweza kutembea bila dhiki yoyote kwa namna hiyo. Watafu atharahu ay tamhu khutuwatihi allati yakhtuha, akitembea lile jubba la futa zile hatua zake. Kwa nini? Kwa sababu ni refu mpaka la tambaa huko chini, kwa hivyo atakitembea haonekani athari yake. Na hii yaonyesha mubalagha katika namna lile jubba lilivyomfunika yule anayetoa sadaka. Mfano wake. Wa amma albakhilu, tukija upande wa pili sasa wa bwana mkubwa bakhili, fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halqatin makanaha. Taka kutoa ubana, kila anapotaka kutoa kwa ule ubakhili aliyokuwa nao, rajaa ani sadaqa wa amsaka ani al-infaqi. Kila akitaka kutoa, mtoe sitapungua hapa, ah, acha nzuie. Kila akitaka kutoa nafsi yake yamsuta, kwa hivyo yajaribu fanya nini? Kuzuia. Kila akifanya hivyo, amma kullama raja'a 'an as-sadaqa wa amsaka 'an al-infaq dhaqat 'alayhi jubbatuhu, na kila akirudi nyuma hivyo na lile juba lazidi kufanya nini? Kumfinya. Kinyume na yule alikuwa anafunguka, sio? Sasa huyu kila akijizuia na ile juba afanya nini? Yamfinya, yamfinya, yamfinya kisawa sawa. Sababu kila akitaka kutoa akizuia tu na ile juba afanya nini? Yarudi tena hivi. Ampewa nafasi, kitoa itafunguka, ukizuia itakufinya. Yeye hatoi basi.
Afinywa ndio yuazidi kuzuia, afinywa azidi kuzuia. Kila akitaka kutoa hivi nafsi yake akamwambia usitoe, yazuia. Akizuia na ile juba yazidi kumdhiki, yambana yambana we, hatta talzaqa kullu halqatin ala jildihi yuhawilu an yusi'aha biyadihi wa hiya shadidatun muhkamatun la tattasi'u, mpaka kila sehemu katika ile juba imeshikana haswa na ngozi yake, ajaribu yeye kuikunjua kuifungua, haifunguki. Sasa huyo atakuwa na dhiki kiasi gani? Sheikh asema famathala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-munfiqa wal-bakhila birajulayn alayhima dir'un min hadidin yatahassanan bihi. Sema Mtume sallallahu hapa ampiga mfano wa watu wawili, mmoja bakhili na mmoja mkarimu mtoaji, kama watu wawili waliovaa dir'a. Dir'a ni ile ama inayovaliwa katika vita ili kujihifadhi. وهذا الدرع في الأصل يغطي من موضع الثدي إلى الترقوة وهي أعلى الصدر مما يلي الرقبة. Hufunika hivi sehemu ya nini? Sehemu ya juu ya kifua. فالمنفق كلما زاد في إحسانه للناس والصدقة على المحتاجين سبغت هذه الجبة. Mtoaji kila anapozidi kufanyia watu wema na kutoa sadaka kwa wale wenye kuhitaji, basi lile jubba lazidi kufunguka na kukunjuka. Wazadat halaqatu alhadidi fiha ay ittasa'at wa kaburat, kwa zile chuma zazidi kuwa kubwa, kama kuna silisili zazidi kuwa ndefu, zafunguka katika mwili wake. Hatta tughatti jildahu kullahu, mpaka imfunike ngozi yake yote, kutoka iko juu kidogo hivi mpaka ifunike mwili mzima. Qala wa tukhfi atrafa asabi'ihi, kisha imfunike mpaka ncha za vidole vyake. Wa hadha maana qawlihi sallam hatta tukhfi bananahu wa huwa ma'a dhalika tamhu athara khutuwatihi idha masha lituliha wa wafratiha. Sababu ni refu sana ile jubba, mpaka akitembea kila akipiga hatua yafuta kule nyuma kwa namna ilivyokuwa refu kule nyuma. وهذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم وتعفو أثره. وأما البخيل الذي لا يحسن للناس ولا ينفق من ماله فإن كل حلقة في هذه الجبة تظل في موضعها. Ama yule bakhili ambaye hafanyi watu wema na hatoi katika mali yake kuwasaidia watu, kila sehemu katika ile jubba yabakia pale pale mahala pake, bali na kudhikika zaidi. Wa mahma arada an yuwassi'a hadha ad-dir' liyahmiya badanahu falan yastati'a dhalika, kila anapotaka kulikunjua zaidi lile jubba ili apate kujihifadhi mwili wake, lile jubba labakia vile vile, hawezi kulitanua, hawezi kulifungua. Fahadha mathalun balighun fi bayani athari an-nafaqati wal-bukhli fi hali al-abdi wa ala dini. Na hii pia ni kama kueleza namna sadaqa inavyomuhifadhi mja, ikiwa ni dir' ya muhifadhi katika vita, kadhalika sadaqa mtu anaoitoa ya muhifadhi yeye kutoka na afat ambazo hupata mali ya mja, yeye akahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na bakhili hana kiasi ambacho kitamuhifadhi yeye mali yake, yani katika kutoa zile sadaqa ikamuhifadhia yeye mali yake. Kwa hivyo mali yake iko katika hali ambayo wakati wote inaweza kupatwa nini? Jaiha, ikapatwa na jambo janga likaangamiza ile mali yake. Huu mfano waja katika kutufungulia pia hilo. Sababu sadaqa ni katika sababu za kuhifadhi mali, bali na kuikithirisha mali na kusababisha ile mali ikawa ni nyingi. Wallahi, mwenye kutoa sadaqa wakati mwingine anaweza kutoa sadaqa Allah akamfungulia mpaka mtu hujiuliza, ah, mbona hivi mimi nataka natoa naona yazidi, lakini hili halielewi isipokuwa yule anayetoa. Yule ambaye hatoi akisikia sema hivyo, shekhe yule ataka sadaka yule, wamsikia asema hivyo, baki nazo mwenyewe, wewe nenda kasitoe kwa jamaa zako, watoto wako, mke wako. Sadaka si lazima umpe mtu wa nje, watu wako wa nyumbani, bali ni aula zaidi watu wako nyumbani. Lakini wewe mpaka watu wako wa nyumbani wapata taabu bwana. Waweza kusikia yule bwana mashallah Allah amemfungulia, lakini huko nyumbani ile dhiki ambayo wanayo hakuna anayejua isipokuwa Allah.
Dhiki. Akiingia chooni akitoka tu amesahau kipochi chake kwa mfano hivi. Nishakutana na mmoja kama huyo. Ameingia chooni, mimi nikaingia baada yake nikapata ameacha kipochi. Basi kitoka kwamba unasahau kipochi chako. Mwenzake sahabi yake ananiambia mcheki kingine vizuri. Atahesabu moja moja. Ndio akaenda pembeni. Sijui afikiria mmedondoa hata mimi sijui ambeba nini. Basi akaanza kuhesabu. Ahesabu, ahesabu ziko kamili. Karegesha. Basi asema sahihi, kila kipita muda hivi watoa hiyo hesabu, labda kuna kitu kimeanguka. Hiyo hesabu sasa si maradhi ya. Akifika huko ahesabu, ahesabu tu Yani kwa siku aweza kuhesabu mara kadhaa kipochi chake na pesa ngapi ndani yake. Mara kadhaa. Haamini kuwa labda pengine, labda huenda labda pengine mtu antia mkono mfukoni bwana akavuta kitu, ahesabu tu yeye. Yani kama ana maradhi ya wasiwasi na zile pesa alizozibeba. Bakhili. Na ndio hawa akiingia kwenye matatu mtu wamjua, ukaingia wewe wa pili ukamsalimia jifanya hakujui ama jifanya hakukuona. Salamu alaikum. Hadi wa alaikum salam, hakukuona, kuangalia nje. Afikiria utamwambia alipe. Basi na ukimlipia wewe ndio urafiki utakuwa pale pale, waanza vizuri kabisa. Kwamba huyu bwana mimi juu yangu mimi. Oh mashallah, vipi? Hata sikukuona bwana. Amsi nakusalimia. Nasikia mtu atoa salamu, sema namjua huyu ama simjui, kwani hatujaona kama hao. Wako wangapi kama hao? Aona labda utamwambia nilipie, na ukamlipia ndo hati yuanza kuzungumza. Na pengine ambiwe na yule conductor, hapo vipi? Ajifanya amsikii. Ajifanya angalau angoje wewe ulipe. Ukishalipa, vipi? Mbona mimi hapo hujapitia? Ashapitia. Vipi washalipa huyu? Haya ashalipa. Alikuwa nataka kumlipia mimi. Mrongo mkubwa wewe. Kwani hatuwajui watu hao? Si wafanye hivi watu. Le hadhara mzee, wen muhasib? Ati mwenye kuchukua hesabu yuko wapi? Kumbe jamaa mwambia nishakuona, nakulipia mimi basi. Mimi nishakulipia. Basi uzungumze tu. Kwa wako watu waishi namna hii. Na maisha haya na dhiki. Wallahi ukiishi maisha wewe, ukitoka supermarket kitu cha kwanza lete receipt, waichukua. Uenda nyumbani uanza kupiga. Huyo yajua bei ya kila kitu. Nakwambia ukweli. Bei ya kila kitu yajua, taki machezo. Kunani dhiki ya maisha? Wapata tabu wewe. Muulize kitu chochote yajua bei yake. Kwa nini aenda na mahesabu yeye? La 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 la. Anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala. Usifanye israf, lakini toa kile ambacho wahitajia, toa. Usiogope kuwa zitaisha, kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki yako. Watu wa nyumbani wahitaji mchele, usianze kuhesabu sana. We nunua peleka, chumvi peleka, usianze chumvi mbakia kiasi gani, robo. Robo itakwenda kwa siku 5. Sasa ewe ankuja yule mke siku 3 tu, ankuja kwambia vipi ile chumvi iliisha. Mimi napiga hesabu yatakana iwe siku 5. Kwa hiyo siku 2 hatuli chumvi hapa mpaka ziishe hizi ndio nitanunua. Watu waenda na mahesabu bwana. Lazima tubane maisha. Hawa watu waishi na dhiki sana. وهذا مثل بليغ في بيان أثر النفقة والبخل على حال العبد وعلى دينه. Huu ni mfano mzuri sana aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha athari ya kutoa, athari ya kutoa kwa yule bakhili hali yake huwa vipi, na yule mwenye kutoa hali yake huwa vipi katika maisha yake na katika dini yake. Fanafaqatu walbadhlu walihsanu sababun lisaati rizqi, kule kutoa kuwafanyia watu wema ni sababu ya Allah kukufungulia wewe riziki yako. Wa tumaninat alqalb, kadhalika ni sababu ya tumaninat alqalb, kupata utulivu wa moyo, wa rahati albal, na kupata raha akili yako yapata utulivu. Wa hiya kadhalika sababun limahwi athari dhunubi hatta allati tahsulu min alabdi. Ndio mfano wa ile dir'a inavyofuta zile nyayo, Hata madhambi yake pia hufutwa yule mja anafanya nini? Anayetoa sadaka.
Allah humsamehe madhambi yake. Wa amma al-bakhil fa bididdi dhalika, bakhil ni kinyume cha hivyo. Fakullama arada an yatasaddaqa tadhiqu nafsuhu, kila akitaka kutoa nafsi yake yapata dhiki, kwa nini nitoe? Wayabkhalu bimalihi, azuia mali yake. Aweza kusema msikiti fulani kuhitajika mikeka, mimi nitatoa ngapi? 20. Si mmeelewa mikeka ngapi? Mmeelewa mingapi? Kusema 20. Kuhitajika mikeka 50 hapa, mimi nitatoa bana ngapi? 20. Wewe unaelewa nini? Unaelewa atatoa mikeka 20. Sasa nafsi yake amwambia, wewe wajua mkeka 20 bei gani? Utaweza wewe kutoa? Itakuwaje? Nini? Akafuatwa bana, atoa bana, toa shilingi 20. Ah, sio sema utatoa 20. 20 nini? Sinasema utatoa si 20. Angeuka, usifikire pale alikuwa yofikiria kutoa mikeka. Sasa amegeuka nitoa shilingi 20 kwa sababu ile nafsi yake haitaki tena. Shukuru hiyo 20 umpata. Ukianza ushindani pale atakwambia na wengine wa kuwapa sadaka, ataitia mfukoni ende nayo. Pia hii muona ninatoa mzaha, hii ishatokea basi nawaambia. Kuna jamaa hivi mikeka mikeka, mimi nitatoa 20. Akija kifuatwa akatoa shilingi 20. Sasa kweli mtu yanyosha mkono katika sehemu watu watakana watoe, aseme mimi natoa shilingi 20, kweli yaingia akilini? Aseme mimi nitatoa shilingi 20, si itoe shilingi 20. Lakini alikuwa hafikirii hivyo, yeye alikuwa ataka 20 kweli mikeka, lakini nafsi yake ikampa 20 mkeka mmoja bei kadhaa, utaweza wewe kununua mkeka 20? Ah, zitapungua, alafu itakuwaje? Mwisho ona atoa shilingi 20. Maana huyu waweza kumbembeleza wale jamaa kubembeleza na kuomba nipe nipe nipe, akatia mfukoni, akishika hivi noti, akishika noti, akishika akajifanya yajikuna hivi, kisha akwambia ah, nilikuwa na washwashwa, salamu alaykum, basi kidogo mambo mabaya. Kumbe alikuwa tafuta coin, hakuipata mfukoni, ikabidi ajifanye ajifanze ajikuna kuna hivi, kisha ndio ushakosa hivi. Jamaa, kutoa yataka moyo, kutoa yataka moyo sana tena, mpaka mtu apigana nafsi yake. Wa uhdhiratil anfusu shuh, nafsi yapenda uzuie, lakini waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na ule ubakhili wa nafsi yako, basi wewe ushafaulu, wewe ushafaulu. Visa vya mabakhili bana wameandikiwa vitabu vyao al-bukhala. Ukisoma pale utashangaa vile visa vyao. Wallahi indahum qasas ajaib, wana visa vya ajabu sana wa bukhala. Ukisoma hivi waweza kuwa wacheka tu, wacheka peke yako, wallahi wafanya vituko wa watu katika tarehe wajulikana. Qala wayabkhalu bimalihi fayahsulu lahu min nakad alaish, kwa nafsi yake yadhikika asitoe, akafanya ubakhili kwa mali yake, ikawa apata dhiki katika maisha yake. Wadhiqi sadri, na kifua chake chabanika na dhiki. Bihasabi ma indahu min albukhl, kwa kadri ya ule ubakhili aliyokuwa nao, kwa kadri ya ule ubakhili aliyokuwa nao. Walbu'di anil ihsan, na kwa kadri anavyojiweka mbali na kufanyia watu wema, ndivyo anavyozidi kupata dhiki katika moyo wake. Na kila akifanya wema azidi kupata nini? Inshirah katika moyo wake na kifua chake, apata utulivu sana. Na wewe waulize wale wanaotoa namna gani Allah aupa utulivu katika nyoyo zao. Aishi mtu na raha tena, haswa pale anaposaidia. Akimaliza kusaidia tu, ule utulivu Allah anaompa na sakina katika moyo wake ajabu sana. Wallahu musta'an. Asababu sabi'a shajaa. Nilikuwa nimepanga nizungumze, lakini naona muda umesonga, sababu leo tulikuwa tunazungumzia mabakhili. Mabakhili wana visa vingi, tasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.